Humiliate Twaha Kasim Kiduku, the one guy, golden boy, who already have a contact with the golden boy in South Africa. Willem, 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 where? Where's he? Where's he? Unjani, Mfwetu, Willem, Willem, Unjani Mfwetu. Welcome, welcome, welcome. Sharp, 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 sharp. Welcome to the show. Right, sawa. Na kwa upande mwingine kijana kutoka Jeshi la Ulinzi wa Tanzania anajiita Jini Makata, Mtanzania aliyeshiriki Olympic mara tatu, aliyeshiriki mashindano ya dunia mara nne, akishiriki michuano ya Jumuiya ya Madola mara 10, akabadili mwelekeo kuingia katika ngumi za kulipwa. Selemani Jini Makata Kidunda akiletwa na paredi. Selemani Kidunda moja kwa moja akiwa na msaidizi mmoja tu, Willem. All right, so Selemani Kidunda. Ni matarumbeta hayo, nakupa burudani tu ambayo Jeshi la Wananchi wamefanya katika kumleta bondia wao. Baraka zote kutoka kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama hapa nchini Tanzania. Selemani Kidunda analetwa kwa heshima zote, kigwaride kabisa, Jini Makata, Selemani Kidunda. Naam, kwa upande huu msaidizi kocha wa Selemani Kidunda, naomba upite kwa upande huu, na tukiwa na mwakilishi kutoka WBF, yeye atatueleza. Kabla ya hawa kupima uzito, tujue taratibu. WBF representative is going to tell us what is happening in that fight tomorrow. So moja kwa moja taratibu ili tuweze kusikilizana. Naam. Sawa, kijana wa nyumbani Selemani Kidunda yupo. Ni muda sasa wa kupima uzito kwa mabondia wetu hawa wawili. Na mkati, so according to the rules and regulation, who's supposed to step first here?
Okay, the challenger will come first. Who is Kidunda is the challenger.
Kidunda is the challenger.
And the maximum weight is 72.6, 76.2 kilo kgs. That's the maximum weight.
Sawa, challenge ambaye ni Kidunda ndio unatakiwa uanze hapa, wewe ndio unaenda kugombania mkanda, na kwa hili naloliona, wacha nikupigie debe tu kwa mkuu wa majeshi. Kesho namkalisha jamaa chini, bega liendelee kupanda, mambo yaendelee kuchafuka juu ya bega. Selemani Kidunda, Jini Makata.
Okay, Kidunda anapanda.
Okay. Commissioner. Samahani kidogo. Mzani
Fine, amepata 76.2 kamili. Makofi kwake tafadhali.
76.2, 76.2 ambao ndio uzito unaotakiwa. Safi kabisa.
Kwa hivyo wacha tumngoje mwenzake tujue kama vita lipo ama alipo.
All right, Willem.
Karibu Wellem.
Haya, Willem huyo, na tumsikize kamishna akizungumzia.
76.1 on weight.
76.1.
Kwa hivyo vita lipo.
The fight is on.
The fight is on.
The fight is on.
The fight is on.
Repeat again, the fight is on.
The fight is on.
Pambano lipo. Now ni face off, ni face off.
Lipo.
Waweze kuangaliana hawa mabondia. Willem,
Well, come, come, face off. Face off. Bring the belt.
we need a serious face off. We need a serious face off. End of the day, these guys are all light skinned. Kidunda is coming from Songea. Hey, samahani. Subiri kwanza, subiri. Naomba utaratibu hapo mbele. Naomba utaratibu hapo mbele. Can we go a bit?
Should not touch the belt.
Okay.
He should not touch the belt. The belt now is on neutral grounds.
Mkanda hauna mwenyewe.
The belt is now on neutral grounds. Should not touch the belt. Are you ready? Are you ready?
We'll send to retirement tomorrow. Going to retirement tomorrow.
Okay, let me hear from them. Let me hear from them. Come here, Wellem. Come here, Wellem. Wellem, come here. Kidunda, siondoke. Come here. Now I need the boxes, only boxes. Nahitaji mabondia tu kwa kamera hii. Wellem, you are the defending champion of this belt and your second time coming to Tanzania. I know that you're having a very good record as amateur before turning to pro. And right now you're one of the promising boxers in South Africa. So have you prepared for this fight so far, and how deep you know Kidunda?
Yeah, I'm prepared for this fight 100%. And tomorrow is the day, is the fighting day. This is not the army. This is boxing. I will punish him and I'm defending the belt.
Kidunda anasema anakufahamu na kesho anakuelewa, sio kukupiga, atakuadhibu. Ndio neno alilolitumia, kukuadhibu.
Mimi nasemaga kwamba kila siku mtu mkubwa atishiwi nyau. Huyu wa kwetu sisi tutampiga tu. Kwa hiyo mimi nawaambia washabiki wangu, kwanza cha kwanza nasemaga hawanaga wasiwasi na mimi, ngoja aone show nzuri.
Origin Kidunda is from the southern side of Tanzania. The roots of Zulu is there in Songea. So he has a Zulu blood. If you didn't know, he has Zulu blood. You're going to play to fight against a Zulu. Kesho atakupiga na utaacha ngumi. Anasema atakupiga na utaacha ngumi.
Huyu mtoto mdogo tu mimi nitamwadhibu na kesho ataona kazi yangu ulingoni.
End of the day, your second time here, so you have boxing and how boxing is conducted. What's your word about the way Azam TV is motivating boxers and boxing here in Tanzania?
I want to thank Azam TV. He's doing a lot. He's also, he shows us. Yeah, thanks a lot, Azam TV. He must keep on doing that.
Naam, na kwako narudi kwako kidogo. Kwako wewe, mabondia wengi wanakuangalia mpaka kufikia hapa. Leo hii nimemwona mkuu wa majeshi amekupa sindikizo zuri tu pamoja na marafiki zako, lakini wapo wanajeshi ambao wako. Azam TV ime play part gani kwako wewe na kwa mabondia wengine kuweza kufikia hapa?
Mimi kwanza cha msingi nasemaga sina mbaya. Kesho nataka watu wote wakae Azam TV huko wanakunywa soda baridi wanaangalia burudani. Mimi sinaga maneno mengi sana. Mimi vitendo tu basi.
Promoter, it's time to raise the hand with the promoter. Muda wako hapa, Selemani Kidunda. Haya, shukran sana. Naam, bila shaka ameenda kama anavyohitajika, na niwakumbushe tu kwamba kwa wale ambao mko hapa, tiketi zinapatikana hapa hapa kwenye gari nje, na kesho ukichelewa tiketi mlangoni itakuwa bei mbaya zaidi. Kumbuka ni usiku mrefu lakini mfupi, mapambano yote ni ya moto kweli kweli.